Ubarikiwe ambaye Mungu amekupa nafasi ya pekee kufungua kazi yako asubuhi njema leo. God bless you. Wote ambao wamefungua kazi zao asubuhi njema leo. Unajua biashara bwana, tunafungua, tunatumia imani kubwa sana katika business. Unapofungua biashara yako umevunja balo lako la jeans au ya force. Umevunja Timberland yako fresh hapo za watoto na za watu wazima. Umevunja balo lako la manila. Balo la mifuko. Umetoka nyumbani umeshika zako mifuko, umeshika maji. Umeenda kuuza mitaa Kariakoo. Bwana, tumekuja wote kuuza hapa Kariakoo, hatuelewi wateja wanatokea wapi. Lakini tuna imani kuwa Bwana Mungu anatupatia riziki. Sasa angalia imani kubwa ambayo mwanadamu anayo. Unatoka maskani uelewe kwamba mteja atatokea wapi, lakini unawekeza hela ni milioni 10, milioni 5, milioni 20, 30, kadri ya Mungu ambavyo amekujalia kukupa riziki na mtaji wako. Unawekeza pale, wewe ni mtaji 20,000 fresh. Hapo bahati nzuri unajua kila mtu anaishi kulingana na ratiba yake na mpangilio wake wa maisha. Mwenye mtaji 50,000 anaishi 50,000. Mwenye mtaji wa milioni 10 anaishi milioni 10, hivyo hivyo. Kwa wewe mwenye msingi wa milioni 5 usige maisha ya msingi wa milioni 30 utapotea. Utapotea kwenye game past like a shadow. Utaishi kama kivuli. Kwa ishi kwa utaratibu na ishi kwa kufuata maelekezo ya msingi wako na pesa yako inavyosema. Kama pesa yako ni buku, kula chakula cha mama ntilie, enda ukale buku kijana. Kama msigo wako unasoma kwenda kula chakula KFC, nenda KFC kajimwage. Ndio msingi wako unaposema hivyo. Sio msingi wako unasema KFC afu kaenda Serena Hotel mzee. Utarudi Kariakoo hapo utaanza kukopesha, afu mwisho wa siku utabaki kuwa na deni kubwa, afu kumbe umetumia vitu vya ajabu na vitu vya hasara. Sasa kwa hivi kama ulivyoamka asubuhi na kufungua bidhaa yako na unashindwa kuelewa mteja atatokea wapi, hiyo ni imani kubwa sana ambayo mwanadamu anayo, na ndio kitu ambacho Mungu ametuwekea. Kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza, Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwerevu sana kuliko hayawani wote mwituni. Patana nami kwa muda mfupi, tuna filmu na takusete mitaa. Na ninaamini Mungu ambaye namtumikia na Mungu ambaye namhubiri kila mitaa na social media ambayo nasikiliza. Huyu Mungu ambaye namwabudu na Mungu ambaye namhubiri, no kururu no karara, ya negotiate mzee. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Na ndio maana na ujasiri wa kusimama na kumsema hapana sio sima, kwa sababu tunamjua Mungu ambaye tunamtumikia kwamba ni Mungu sio story. Huyu Mungu sio hadithi bwana, yupo na anatenda kazi ndani ya maisha ya mwanadamu. Sasa hivi Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Hiki kitabu ameandikwa na nabii mmoja ambaye anaitwa Nabii Musa. Hakuna kitabu kilichotoka juu mbinguni akatupia mwanadamu. Mungu anatumia wanadamu kwa ajili ya wanadamu. Sasa kitabu cha Mwanzo, Musa ameandika vitabu vitano vinaitwa Pentateuch kwa lugha ya Kigiriki. Kwa Kiswahili tunasema ni vitabu vitano vya Torati, yani sheria. Hivi ni vitabu ambavyo vimewaangazia mwanadamu na vinaonyesha mwasisi wa dunia ni nani. Vinaonyesha kwa nini mwanadamu ameumbwa. Vinaonyesha pale nakutana amri 10. Ukisoma tena kitabu hicho cha vitabu vitano hivi vya Musa, unakutana na habari njema, unakutana na habari ya uzao wa mwanadamu, unakutana na generation ya kwanza mpaka kizazi cha tatu kuelekea kizazi cha nne. Sasa unakutana na mambo kibao kwenye kitabu cha Mwanzo. Na Mungu alitumia mtu mwenye akili, wazazi mkasomeshe watoto mzee. Na Mungu naye upendeza kutembea na wale wenye ufahamu na wale wenye akili. Anayekuhubiria hapa ana ufahamu timamu. Aha. Sasa Mungu alimthamini Musa kwa sababu Musa alikaa kwa Farao kwa muda mrefu, akaradala sabona, akatoka na elimu ya kifalme na alikuwa na akili na maarifa. Kwa Mungu akatumia mwandiko wa Musa kuandika Torati, vitabu vitano vya sheria hivi. Sasa Musa anatufunulia kwamba kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ni kwamba kulikuwa kuna nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu sana kuliko nyama wote wa mwitu. Kisha nyoka akamjia Hawa akamwambia, tii Bwana Mungu amesema usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kisha Hawa akasema ndivyo Mungu alivyofanya. Sasa nyoka anataka avunje utii ambao Mungu ameweka baina ya mwanadamu na yeye, kama vile yeye ambaye mwanzo alikuwa asi na kutupa duniani kwa kukosa utii. Iko hivi rafiki zangu, nyoka akafanya manufacture pale, akafanya na namna gani? Hawa akakubali Bwana, akala tunda ambalo Mungu Mwanzo 2:17 akamwambia usile, akamtahadharisha akamwambia Adamu, Bwana, siku utakapokula ile tunda kufa na utakufa hakika. Sasa ile Hawa akalipokea akamwambia na ndugu yake Adamu akala, wakafunuliwa macho wote, akajiona kwa wako uchi. Ina maana akakeuka nini utaratibu ambao Mungu ameweka, wakamesa kwenye maagizo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amwagiza. Sasa sikia, sasa Hapo ndipo uzao mwanadamu wa mimi mtu mweusi na wewe mzigua ndengereko hapa nasikiliza Msukuma au Makonde Chidachi Chaba chale ukiinuka chale ambao unanisikiliza hapa, wote hapa sisi ni uzao wa Adamu na wote tuna generation yetu ni Adamu na sisi wote ni Adamu. Hapa tunaweza kupishana tu kwa sababu ya vidini vidini hivi vingine ambavyo duniani tumevikuta hivi vinaweza vikakutenga, lakini mimi na wewe tu ni watu ambao tunaelekea na baba yetu ni mmoja. Ukija sasa kwenye jeno la wanadamu wote, baba yetu ni mmoja ambaye ni Adamu. Na ndio maana hii ni sheria kubwa mojawapo ambaye nampenda mtu mmoja aliulizwa na sheria kuu ni ipi? Akasema sheria kuu ni upendo. Akasema anataka kusema anampenda Mungu ambaye umuoni, unamchukia jirani yako ambaye unakunywa naye kahawa. Akasema wewe ni mwongo, kwa sababu before, kabla ya kumpenda Mungu mpende kwanza unayemuona. Kama ambaye muoni, kama unamuona umpendi, ambaye muoni ni vigumu sana kumpenda, kwa sababu utajaribu kupapasa na kumwangalia utamkosa. Kwa hiyo ni vigumu kupenda kitu ambacho kioni. Sasa iko hivyo akasa maneno haya. Wanadamu baada ya kuasi, sisi sote tumezaliwa katika dhambi. Warumi 3:23 Biblia inasema hivi, wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inavyosema kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Mungu ni lugha ya kibibilia kidogo, sasa nitaitafsiri vizuri. Anaposema tumepungukiwa na utukufu wa kimungu, anamaanisha kwamba tumepungukiwa na nguvu za Mungu. Hapa kwenye kivuli pale. Anaposema kwamba tumepungukiwa na nguvu za Mungu au utukufu, anaposema tumepungukiwa na utukufu, anamaanisha kwamba tumepungukiwa na nguvu za kimungu. Tumepungukiwa na nguvu za nini? Za kimungu. Hii ina maana gani mkazi wa maneno haya? Na wewe ambao unazidi kunisikiliza, ni kwamba mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa kwenye tumbo la mama, ndani yake ana uwezo wote kumshinda Ibilisi, kwa sababu baba yetu wa kwanza mbele ya Adamu mwanangu alishindwa, na Adamu ya kwanza ustazi akuweka sigara mdomoni, akumoka fegi mahali. Adamu wa kwanza kutukana, Adamu wa kwanza kufanya uchawi kwenye biashara, Adamu wa kwanza huyu akuvusha, Adamu wa kwanza huyu akumoka cigarette wala na mambo mazaga mazaga yale mabaya, makuberi, masimatijini, umeona eh? Vishimwa shimwa hivi vitu vikali hivi, vikonyagi konyagi hivi. Adamu wa kwanza kuweka, baba yetu Vibangi bangi vyote hivi vitu vyovu vyovu, umeona akufanya.
Vibangi bangi.
Adamu wa kwanza kuwa na husda, hakuwa na roho mbaya huyu Adamu, alikuwa safi mtakatifu. Lakini angalia kitu ambacho kilifanya Adamu amesa na kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Adamu alikosa utii. Alikosa utii kwa Mungu, na ndio kitu ambacho wengi kinatusumbua mitaa ya Kariakoo, kukosa utii kwa Mungu, na ndio kitu ambacho wengi kitawapeleka motoni, kwa sababu Mungu atapima kama ni Shia Ahmadiyya, atapima kama ni Suni au ni Mlokole au Pentekosti, kwa sababu unaweza kuwa Suni na umeweka sigara na bado sigara ukashinda kuacha. Unaweza kuwa mlokole umeshika matao bado ukazidi kuzini tu. Au usije ukasema mtumishi napendelea mbara. Habari njema ni kwa wote, mwenye dini na asiyekuwa na dini, sisi na kwa baharia. Unaona hizo habari tunasubiri perfect kwa kila mtu mwenye sikio na kwa kila mwanadamu aaminie habari njema. Sasa kwa hivi mimi na wewe ndani yetu tuna kitu ambacho kinatusumbua, na hichi kitu ni dhambi, na maandiko yanasema siku zote abadani kwamba yeyote atendaye dhambi, yeyote atendaye dhambi hawezi akaurithi uzima wa milele, yani hawezi akapenya na kuingia mbinguni. Sasa Bible inajua kwamba wazi kwa matendo ya sheria mwanadamu hawezi akasamehewa dhambi, wala kwa kumeza vitu fulani vya mistari katika dini haviwezi vikaondoa ndoro madhambi ndani yake. Ndio maana unaweza kukuta watu wana surati Maria, lakini mzee baba au ni wachawi Kariakoo. Kuna watu wameza Mathayo 11:28 wana midomo michafu, wanatukana humu mitaani humu. Muona ni watu wabaya, ni watu ambao kidogo wanampenda Mungu kwa midomo, lakini moyoni Mungu hayumo. Unaangalia kabisa huyu mwalimu Mungu hamna, huyu Mungu huyu anatutia tu, huyu hamna kitu hapo. Unaangalia huyu paroko huyu hamna Mungu, wao anatutia tu hapa, hamna Mungu. Mwisho wa siku inaonekana ni paroko wa mchongo, mwalimu wa mchongo. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaweza kusumbua ndani yako, na hicho kitu ni dhambi. Sasa sikia nikwambie rafiki yangu, mkazo wa maneno haya, upendo wa Mungu ni mkubwa sana ndani ya maisha yako, na anachotaji akupe uvumilivu, na anachotaji akupe utoshelevu ndani ya maisha yako. Na maana tunapopita mitaa Kariakoo na kusubiri kanisa zima, ni tumemhubiria mwanadamu ambaye ndani yake ana utoshelevu na ana akili timamu na ana upendo ambao Mungu anataka akuachilie ndani ya maisha yake.
Sasa Mungu anajua kwamba mwanadamu asipopata toba na sanctification katika maisha yake, abadani hawezi akaurithi uzima milele na kuingia mbinguni. Hii ina maana gani? Kwamba mwanadamu asipopokea nguvu za kimungu ndani yake ambazo zinaweza zikamsaidia kutembea Kariakoo pasipo kutenda dhambi na kuishi maisha matakatifu, hawezi akaurithi uzima wa milele abadani. Bwana, hii mitikasi ya kuuza maji, kuuza nini, kahawa, nini, mijisi, nini, ni vitu ambavyo tunasaga duniani ili maisha yetu ya kawaida yawe fresh, maisha ya kawaida ya kibinadamu. Lakini sasa bahati mbaya inakuja ni kwamba maisha ya kibinadamu ambayo tunazidi kuishi, usipowekeza katika ufalme wa Mungu na usipowekeza katika maarifa yako kumsikiliza Mungu ndani ya maisha yako, itakuwa ni kazi bure, rafiki yangu. Maisha yako yatakuwa ni tabu, maisha yako yatakuwa ni tafrani. Sasa bahati mbaya tuko kwenye ulimwengu ambao ni very dangerous. Dunia inaenda kasi, maasi yanazidi kuongezeka na watu wanazidi kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Yesu akasema kwamba siku za mwisho upendo wa watu utapoa, watu watapenda, watakuwa busy kutafuta business, kutafuta fedha, kutafuta hela kuliko kumtafuta Mungu. Watasahau kwamba duniani tunaishi kwa muda mfupi. Wengine miaka 60 wanakata moto, 70 wanakata moto, 40, 25 tayari ushakwanyuliwa, hauna chako duniani. Sasa garantia ya kuishi duniani mwanadamu hauna. Yani garantia mimi na wewe kuishi duniani hatuna. Ili jumba lina expire kama bidhaa tu. Ukifika muda ku expire lazima utoe sokoni, maana muda wake umeisha. Sasa bahati mbaya ni kwamba kama business muda wako utaisha na haujatengeneza vizuri mahusiano yako na Mungu, itakuwa ni kazi bure. Kitu ambacho Mungu anachohitaji asubuhi njema leo ni kwamba huyu mtu ambaye anaraundi mitaa Kariakoo, huyu mtu anafanya kazi kama ni kuuza madera, ni maji, ni jinsi nini dukani mwake, aisha akiwa na uhakika upendo wa Mungu ndani ya maisha yake, afanye kazi akiwa na uhakika kwamba after death no punishment for me, yani baada ya kifo hamna adhabu ya mauti juu yangu. Ndio maana Kristo anachunga duniani miaka 2020 iliyopita. Yohana 3 mstari wa 16 Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hii ni love, hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, Bwana, bali wote watakaomwamini watakuwa na uzima wa milele. Bwana, huu uzima ambao Mungu anausemea sio uzima physical, ni uzima spiritual, sio uzima katika jinsi ya mwili, ni uzima katika jinsi ya roho. Yohana sura yake ya 3, Bwana Yesu ameenda anakutana na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Ni Bwana Nikodemo alikuwa ni Farisayo, mtu mkubwa katika dini. Huyo akamfuata Yesu Kristo siku, akanena na Yesu, akamwambia, Bwana, tunajua kwamba wewe ni mtu mkubwa na umetoka kwa Mungu, na kuna mtu anaweza kufanya ishara hizi kubwa isipokuwa yule tu ambaye Mungu amempa mamlaka na amemkusudia na amempa uwezo wa kutenda hizo. Stopisha kidogo nige maji. Amempa uwezo. Huwezi kaurithi uzima wa milele. Nikodemo anamwambia Yesu, inawezekanaje mimi mtu mzima na ndevu zangu hizi Bwana nikiingia tena kwenye tumbo la mama nikazaliwa upya? Yesu akamwambia Nikodemo, wewe ni mkubwa wa dini, hujajua mambo haya. Maana kizaliwacho na roho ni roho, kizaliwacho na mwili mwili. Yesu ana maana gani? Ni kwamba mimi na wewe hapo unanisikiliza au ambao unisikilize unanikaushia hapo. Wewe acha kunikaushia, msikilize basi. Hapo sawa. Sasa wewe ambao unanisikiliza, iko hivi, mimi na wewe tumezaliwa katika jinsi ya mwili, na ndani yetu ambao tumezaliwa katika jinsi ya mwili hatuna uwezo wote kushinda dhambi. Sasa tunahitaji tuzaliwe uzao katika jinsi ya roho ambaye Adamu wa kwanza aliupoteza, ambao nguvu za Mungu zitakaa ndani ya roho ya mwanadamu na si ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana Kristo anamwambia Nikodemo, nataka upate uzao wa pili ambao huo utakusaidia kuenenda Kariakoo pasipo kutenda dhambi. Let me tell something neighbor, mkasi maneno haya. Kristo Yesu anafunua macho yule Nikodemo. Nikodemo anasadiki zile habari za uzima, na Yesu akaanza kupiga habari ya toba na msamaha, yaani kuwapa uzao wa wanadamu, uzao wa roho ambao uzao wa mwanadamu akupokea ndani yake hatakuwa na uwezo tena wa kutenda dhambi ndani ya maisha yake, ya kufanya vitu vibaya ndani ya maisha yake. Korinto 5:17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Nina maana gani mkazo wa maneno haya? Ni kwamba utakapomwamini Yesu Kristo na kumsadiki ndani ya maisha yako, kitu cha kwanza Yesu anachokifanya ni Yesu anakutenga na kila hila za ibilisi ambazo shetani ametapanya na kutawala ndani ya maisha yako. Nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Spark Mchikichini, kwa sababu ya madawa huyo mzee haelewi. Sasa kipindi mimi nishaokoka.
Kwa alikuwa anajua maisha yangu kabla ya kumpokea Yesu Bwana. Mimi nimempokea Yesu pale Mchikichini, Dangerous Zone. Katikati ya masera nikatoka mzee chupu chupu. Nikamwambia masera na saliti chama. Naambia chama chenye faida. Wakaniambia Medi utarudi. Nikamwambia nitarudi kivingine. Sitarudi kama sisi, nitarudi kama mtumishi na nitahubiria habari njema na mtaokoka tu. Wakaniambia Medi umeisha wewe. Nitakupa muda tu. Ye Bwana, nilipomwamini Kristo nilikuwa napita maskani, maana huwezi kuwatenga ni wanao. Nilikuwa nahubiria habari za uzima. Sasa hapa na pale nikakutana na mwanangu anaitwa Spaki. Raia wa Zambia amekuja Tanzania kutafuta maisha. Ye Bwana akajiingiza kwenye mikumbo mibaya madawa, kapiga madawa kinoma, akaenda soba. Kakimbia, kanya mesa ndio nikadunda. Nikakutana naye chini chini, nikamwambia wewe sikia Spaki, usihangaike. Yesu anaweza kutoa kila la leso ambayo uko nayo. Akaniambia Medi, inawezekanaje? Nikasema kwa jambo moja tu. Imani ni kwa hakika mambo yatajayo, imani mambo yasionekana. Nikamwambiaje? Basi imani ni kwa hakika mambo yatajayo, imani mambo yasionekana. Nikasema jambo la kwanza natakiwa mimi habari za uzima, habari zake Yesu Kristo. Spaki akakubali. Akasema basi Medi niombee. Nimechoka katika uraibu wa madawa, nimetumia sana nguvu nyingi kuacha lakini nimeshindwa. Mpaka akapiga goti mzee, nikamwekea mikono, nikamwombea. Nasikia kitu ambacho kilifanya. Yesu ndivyo anavyofanya kazi hivi kwa wale waaminio. Baada ya Spaki kumpokea Yesu Kristo mahali pale kwa Jumamosi, Jumapili mzee nikampigia pamba fresh nini, akapiga brain pain akapendeza, nikampeleka saluni akanyoa fresh. Ni Bwana akatoka, kumbe ni sambui nzuri tu. Chama dai kwa mwalimu. Tukaingia naye mpaka kanisani. Kufika kanisani Spaki akamtukuza Mungu pale nini. Baadaye tumetoka kanisani, ananiambia Ahmed, hivi kumbe kanisani ni pazuri hivi. Nikamwambia Spaki, kanisani ndio pako hivi, kanisani pako fresh. Huku chacha akufundishwi kafanya ukahaba, umeona? Huku kanisani akufundishwi kalewe. Huku kanisani akufundishwi mwanangu ukawa mzinzi, hapana. Wanakufundisha matekniki namna gani ambavyo unaweza ukauacha uzinzi, unaweza kaacha misigara, unaweza kaacha vitu vibaya kama hivyo. Sina maana kwamba nakugonga wala na kusema vitu na kusema hamna, rafiki yangu. Nazungumzia kitu ambacho kinaweza kukusaidia ndani ya maisha yako. Sasa Spaki baada ya kuamini habari za uzima, na Spaki kapata neno la dhambi ndani ya maisha yake. Spaki kapata ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Ninatumia neno kwamba ukimwamini Yesu Kristo anakutenga mbali na hila, anakutenga mbali na ubaya, anakutenga mbali na dhamiri zozote zile ambazo ni ovu ambazo shetani anaziweka ndani ya maisha yake. Sasa hivi rafiki zangu, Yesu Kristo tena kazi tu pale ambapo utamwamini, pale ambapo utasadiki, pale ambapo utaamini habari za uzima na hizo pale ambazo tunazisema na pale ambapo tunapita mitaka yako na kunena pale ambazo ndani yake zina utoshelevu. Ni Bwana, sisi hapa tubongi stori za mitume, sisi hapa tubongi tu tafasiri za watu, tunahubiri nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mimi kama Yesu asingenihubiri, asingeniokoa, na Yesu kama asingenitoa kwenye mitikasi kibao ambayo nilikuwa naifanya, hakika nisingekuwa na ujasiri wa kushika maiki hapa na kupiga habari za uzima. Umeona, nisingekuwa na ujasiri kwamba bado ni kijana afu samboi na mitikasi kibao kufanya. Ya asubuhi nini wenzangu wako wanapiga mitikasi, mimi nimekaa hapa. Kuna watu wanaweza kujua labda mtumishi mwana kana mtaa yuko Kariakoo, anapataje hela? Anafanyaje kazi afu bado kijana mdogo anatakiwa atengeneze maisha nini awe baba bora wa familia. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja rafiki yangu ambacho ulikijua ni kwamba Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu ambaye ana utoshelevu, ni Mungu ambaye ana mali, ni Mungu ambaye ana maokoto. Kwa kufisiri. Unajua kuna watu utakapoamini habari za uzima unaweza kusema mtumishi, sasa nitakapoamini yamkini maisha yangu yataharibika mimi. Hapana, ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia inasema vyote vijazavyo dunia ni mali yake Bwana. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana. Ina maana utakapomwamini Yesu Kristo atakuonyesha mifumo sahihi ya namna gani ya kupiga mahela mzee, ya namna gani ya maisha yako kuendesha vizuri na ukasetu na kaishi vizuri pasipo kutenda dhambi ndani ya maisha yako. Lakini hii dunia bwana, ukiipa sikio kaisikiliza, hii dunia ni mbaya. Hii dunia itakuelekeza mitikasi ya kupata hela. Wengine wameelekezwa karoge, wengine wameelekezwa wenye wajini na kwenye miduka, wengine wameelekezwa asubuhi tunapokuamka, mwanangu, choma udi 30 kwenye duka. Basi wapendi hao na asubuhi duka linanukia kama vile kwa harufu sijui ya nini. Wengine wamepewa assignment kama hizo, yaani usipochoma wateja walioni duka. Dadangu mmoja alikuwa anafanya kazi CRDB, akamkopesha mtu mmoja mfanya biashara Mkariakoo, my sister dadangu.
Dada yangu kabisa alikuwa anafanya kazi, alikuwa kwenye kitengo cha kukopesha wafanyabiashara, akamkopesha mtu fulani hapa Kariakoo, bwana mfanya biashara, akamtunza. Sasa akamkopesha fresh mihela nini, wakampa miezi 3 ya kuzungusha ile baadaye aje kuchukua. Yule bwana hiyo siku sister ametoka maskani, kaenda kazini nini, kapita kachukua ndinga kazini, anakuja Kariakoo, kapaki ndinga yake fresh kwenye branch moja, anaingia sasa ado ado Kariakoo kwenda kukusanya madeni. Bwana amefika kwenye ile duka, amezunguka duka alioni, chochora duka alioni, pita kila kona duka alioni. Bwana akaulizia ni watu, ile duka liko wapi? Watu wanasema hamna duka hilo hapa. Na unashangaa amefika nyumbani kuagiza watu kwenda kwenye ile duka, wanashangaa wengine wanakuja na mwambia ile duka unatafuta silipo, lipo mtaa fulani sehemu fulani, ni duka la tatu katikati. Sasa akaenda kukusanya fedha, lile duka alipo. Sasa sikia nikwambie rafiki yangu, maisha ya business ambayo tunaishi, usipomkabidhi Mungu na maisha yako na ukaifuata tafakuri za dunia na mawazo ya dunia, ni kweli utapata, lakini pata yako mzee, mwishoni, mwanzo itakuonyesha la, mwishoni itakuonyesha ubaya. Sasa kwa hivi shetani hana nyongeza, wala shetani huwa negotiate na maisha ya mwanadamu, hana urafiki hata kidogo. Anachohitaji ni kwamba atafanya maisha yako, na mwisho wa siku wote muende na yeye jehanamu ya moto, na mwisho wenu uwe ni mbaya. Sasa kwa sababu mawazo ya Mungu ni mazuri, na fikira za Mungu ni njema ndani ya maisha ya mwanadamu, Mungu anachokifanya ni kwamba unaposikiliza habari njema, habari ya toba, habari ya msamaha, habari ya sanctification ndani ya maisha yako, ni Mungu anakunyakua kukutoa kwenye mikono ya ibilisi na kukuleta katika mikono salama. Bwana, miaka 8 nilikuwa addicted na uvutaji wa sigara. Kwanza niko form 2 mpaka namaliza chuo. Nikasumbuka sana nawezaje nikaacha masaka ya ajabu kama hayo. Nikakutana na wewe mwanangu Mchikichini na akanihubiria habari za uzima. Akaniambia maybe inawezekana kuacha uraibu wa sigara, unasumbuka tu. Na wanangu wa faida ambao mko mahali hapa, mimi nakupa kitu special, unawezaje ukaacha sigara? Au unawezaje ukaacha mipombe, mishisha? Unawezaje ukaacha ukahaba, mauzinzi haya, mavitu mabaya kama hayo? Unawezaje ukaacha? Bwana, ni very simple kidogo, wala mimi nilikuwa sijajua kama ni simple kama hivi. Warumi 10:9 Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni wako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata salvation, yani wokovu. Sasa kwa hivi, yani nguvu ya Mungu inapotenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu, inatenda kazi kwa uwezo wa kuamini mwanadamu. Kwa jinsi utakavyoamini ndivyo utakapopata sanctification na utakaso ndani ya maisha yako. Mimi baada ya kumwamini Yesu Kristo mzee, na yule mtumishi baada ya kuniwekea mikono, aliponiombea Baba katika jina la Yesu, kila aina ya addiction zozote za ulevi, za sigara, za vitu vibaya, kwa jina la Yesu toka. Bwana alivyoniambia, nilivyonyanyuka mzee, ile hali tayari na ile hamu ya kuweka misigara mdomoni ikakatika, ikaisha. Mwenyewe bado nikashangaa, imekuwaje, imetokeaje? Kumbe Bwana tunapata ondoleo la dhambi na tunapata kutolewa katika vitu vibaya kwa tendo la kuamini, kwa tendo la kusadiki, kwa tendo la kukiri, kwa tendo la kuamini hizi habari njema. Lakini pasipo imani, rafiki zangu, huwezi ukapata breakthrough, wala huwezi ukapata muujiza wote. Utakuwa unaona tu kama mtumishi hapa niko nahubiri, unaona kama vile tu nabonga na maliza na chaparaba. Unaona mtumishi naye anazingua, anahubiri muda mrefu sana, sasa Bwana anatuzibia riziki. Anatuzibia riziki. Na baadhi bwana piga rafiki yangu mmoja ananiambia, wewe unatuzibia riziki bwana asubuhi. Nikamwambia mwanangu, kama siku hautauza hautauza tu. Hata tuweke dungu hapa, ni kama utauza utauza, na kama hautauza hautauza tu. Sasa kwa hivyo rafiki zangu, nguvu ya Mungu inatenda kazi kwa wale atakaoamini na kwa wale atakaosadiki. Kristo baada ya kumwamini akanipa utoshelevu, akaondoa kila aina ya lost ambayo nilikuwa nayo. Hata imekuwa mtakiwa ndani ya Kristo, imekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama mambo yanakuwa mapya. Amini upate uzima, amini upate ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Yesu anakupenda sana. Brother, wewe unavyokuambia habari za uzima, mwanangu wa faida wakala, Yesu anakupenda sana, au sio? Ndio, Yesu anakupenda sana. Vijana wenzangu wanasikiliza mahali hapa, Mungu anakutamani na shetani anakutamani, ila sasa upendo wa Mungu ni wa ajabu. Tupige chini mambo mabaya kama haya, tumkimbilie Mungu ambaye anaweza akatusaidia.
Maana ujana wetu bila kumkabidhi Mungu maisha yetu itakuwa ni kazi. Watu wazidi kuhubiri habari za uzima na Kariakoo. Tunatambua kwamba maisha ya vijana yako very dangerous. Kama usipomwamini Kristo ndani ya maisha yako utakuwa ni hasara ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Shetani atakuwa amejipa nafasi ya kutamalaki na kutawala ndani ya maisha yako, lakini uzima ambao tunaosema ni hiari yako na ni njema sana kwako wewe kupokea na kuamini. Yesu anakupenda sana, mkazi wa maneno haya. Yesu anakupenda sana. Hata hapo nitaenda kuambia namna gani unaweza kumpokea Yesu. Sasa yamkini umepotea katika social media, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Na unawaza muda mrefu kwamba unawezaje kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Very simple. Usiteseke. Kinachotakiwa cha kwanza ni kuwa na imani ya Kristo. Utakapoamini na kusadiki habari za uzima, yaani kusadiki habari zake Yesu Kristo na kuzizingatia ndani ya ufahamu wako na kumpa nafasi Kristo. Kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema nabisha mlangoni kwako, na mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na kunifungulia mlango nitaingia ndani yake. Kwa hiyo anaposema nabisha, bisha Mungu ni bisha mahubiri, kama hivyo ambavyo unanisikiliza. Utakapoamini Injili na kuamini habari hizi ambazo tunazinena na kusema kabisa kwamba mimi hapa sasa maisha yangu hapa nimesha struggle kwa namna yangu na kwa nguvu zangu nimeshindwa, ninamhitaji Mungu ndani ya maisha yangu, na kusalenda kusema sasa, Bwana ongoza maisha yangu. Kristo ataingia ndani ya maisha yako, ataendesha maisha yako, atakufundisha, atakupa nguvu dhidi ya ibilisi, atakupa nguvu dhidi ya shetani, na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale atapita, na tazama mambo yamekuwa mapya. E Bwana, mimi nimemwamini, nimempokea. Ndani yangu kuna nguvu za Mungu na kuna uwezo wa kimungu ambao unanisaidia kushinda dhambi. Inawezekana kabisa kushinda dhambi na kushinda kile anayotekwa ibilisi. Kama unanitazama, usichukulie poa, amini utapata uzima na una dhambi ndani ya maisha yako. Na mcheni kwa hapo anasema mtumishi na bado namhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yangu. Very simple sana rafiki yangu, Yesu ana jana, habari nzuri, Yesu ana dini. Yesu sio Mkatoliki wala Muislamu. Yesu sio Lutheran wala Pafi Agape. Yesu sio TAG wala Pentecoste, bali Kristo ni Mwokozi wa wanadamu. Ina maana kila mtu anao chance ya kumwamini Yesu, kila mtu anao chance ya kusamehewa dhambi, kila mtu anao chance ya kuwa na nguvu za Mungu ndani ya maisha yake. Nitaenda kuomba kidogo, nitaenda kusema tunatokea wapi na kanisa gani ambapo tunatokea. Yesu, asante na libariki jina lako. Pokea sifa Mungu na mbingu na nchi. Ninasema asante kwa sababu neema zako ni kubwa na utoshelevu wako Bwana unavuka Bwana kama mwanadamu na jinsi ambavyo mwanadamu anawaza. Wewe ulienda msalabani ukafa na ukafufuka, na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili ya kutupa ondoleo la dhambi na utoshelevu ndani ya maisha yetu. Ninataka amani na bless katika mitaa yenu haya. Wapo wafanyabiashara katika sehemu wametega sikio kwa sababu ni kwanza. Amani yako na utoshelevu wako juu yao. Bless katika kazi zao za mikono. Katika jina la Yesu lako Yesu Kristo. I prophesy kuhusiana na Kariakoo na Tanzania. Nasema rise and shine, kwa sababu nina Bwana amekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Nao watasikia habari njema, nao watasikia habari za ufalme, nao watasikia kwamba Kristo ana uwezo wa kusamehe na kuokoa makosa ya mwanadamu. In Jesus name I pray. Amen.